Unaona pale maisha yako kitu kimoja juu, acha complain. Unasikia? Maisha ya complain ni maisha mabaya. Hiyo mimi nakwambia. Na niko hapa hivi na hii kitabu. Hii kitabu anke ishanifungula vya mingi sana. Ndio na wewe nipenda tu ni partager video, ujikaze ku apply hivi. Vitaweza kusaidia maisha. Juu na mimi nishaanza li apply na niko naomba Mungu aendelee kunisaidia. Nisikuwe mtu wa complain, nisikuwe mtu wa victim. Nasema hivi. Complaining is the absolutely worst possible thing you could do for your health or your wealth. The worst. Why? Unaona kucomplain, wanasema kucomplain ni kitu moja ya rahisi yoteza fanya, iko rahisi kufanya eh? Utaweza complain hata ku maisha yako, ku afya yako, ku maisha ya wazazi yako, ya ndugu yako ambao na karibu ya government. Nasema hivi, why? I am big believer in the universal law that states what you focus on spends. Unasikia, ukuwa mtu wa complain sana. Unasikia nasema hivi, mtu wa complain ni rahisi sana. Unaweza complain hata kwa maisha yako, kwa afya yako, kugisi huko. Menonesha hivi, mtu mwenye ana complain sana, iko hivi. Unaona vitu vya una focus yako, unatia ku focus yako na njoo kule kwenye nani maisha yako nayo inakuwa focus kule. Unasikia kisha nasema when you are complaining, what are you focusing on? Sasa uko na complain, Nini ndio uko focus yako ucomplain, ndio vile babangu akunifanyiziaka kitu, maana uko unaanza complain, maana yake unaanza onesha, maana yake babako ndio anakutia mwzile shida. Unasikia we complain hii maisha, jua mimi naishi hivi. Hapana, naosha komara na maisha ile uko ni maisha. Nasema what's right with your life or what is wrong with it. Unasikia? So na complain nasema nini ndio kwa mzuri kwa maisha yako na nini ndio kwa mbaya kwa maisha yako. You are obviously focused on what is wrong with it. Maana uko focus ku vitu vibaya viko vinatoka maisha. Wewe pale iko ndio vile kisi vitu viko. Unasikia? Sasa and since what you focus on is spend, you will keep getting more of what is wrong. Unasikia? Ukuwa mtu mko focus ku vitu tu ya mbaya. Unasikia? Ku vitu vya kusirikia wengine, kakangu akunisaidia, mwembangu akunisaidia, babangu akunisaidia, gouvernement nisaidie, na ndio kisi utakuwa kisi uko focus vile kulia vile, na ndio kisi maisha yako tutakuwa tu vile akulia, itakuwa tu akublame na unabakia vile. Unasikia? Ndio maana tira attention na vitu vya kublame watu wengine, vitu vya kwenda blame, kublame wazazi, kublame wakubwa, kublame wadogo, kublame dunia, kublame watu wa mbali na karibu. Maana ile kitu ya kublame kitu kimoja kia mbaya sana, na ujikaze ile maisha ya vile uishange, uibadili juu ile iko maisha mzuri. Nasikia juu itakufungia ma opportunities za mingi utazipata tena. Juu kwa mtu motezi kwa mbele yako hata angelikusaidia mimi na sio kwa blame vile sasa. Kwa mtu ana blame ndugu yake, sasa mimi vitakuwa hai. Anajekarte. Kwa mtu ana blame dada yake, sasa mimi mwesiko dada yake itakuwa hai, mimi mwesiko kakake itakuwa, mimi mwesiko babake itakuwa hai. Tele mwakili. Keep that is in mind. Kisha pia nasema pia, Many teachers in the personal development field talk about the law of attraction. It states that like attract is like, meaning that when you are complaining, you are actually attracting crap into your life. Unasikia? Maana inaonyesha batu ba mingi, balimu ba mingi balifundisha masiècle na masiècle, wanaonyesha kitu yenye uko kwako focus yako ndio na kinakuwa ukiona attirer, ukuwa mtu wa kuwa focus wa complain, na ndio utakuwa complain ya mbaya, kwa complain ya mbaya. Mekuwa mtu wa gratitude, utakuwa unashukuru Mungu. Mungu asante kwa hii uzima, Mungu asante kunipatia wazazi, Mungu asante kunipatia udada, Mungu asante kwa aspect physique niko nayo, Mungu asante kwa gisi hivi nilivyo. Meko na wewe kwanza unaanza complain kwanza gisi uko mtu mweusi. Sio kama ni makosa, unaanza complain mwele nchi ulizaliwa mjwani, ungezaliwa Amerika. Sio kama uko na makosa, unaanza complain ungezaliwa hata Londres. Noko pale vile Mkongo. Aone kama una complain ya nini noko mu Afrika. Uko Mkongo, uko wapi, uko mvila ama uko mvillage. Bro, hapana ya kucomplain. Maisha yote tulikuta gisi iko hapa kudunia. Kwa hiyo ulijikuta na njoo pale, ndio maana pambana na nguvu yako yote uko nayo. Usijitilie limit. Njoo ile. Maana ukienda kwa mtu wa complain, upo kwa jikaribishia maneno mabaya.
Wewe kwa jikaribishia vitu vya mbaya maisha yako, uko ajikaribishia umaskini. Kwa mtu wa complain juu umaskini, uko ukaribisha. Mko mtu wa gratitude kuvyote vya uko navyo, kuvyote vimekufikia bro, Mungu atakubariki bro, utafanyikiwa na maisha itakuwa bien. Kwa vitu vingine vyenye hautakuwa unaomba mimi utakuwa unaviona pole pole vinaingia, pole pole vinaingia, nasema ah, God I thank you. Unasikia pale, ndio tu ile nilikuwa penda tu nikukumbushe, jikaze sana, usikuwe mtu wa complain, kuwa mtu wa gratitude. Shukuru Mungu kumema na mazuri amekufanyia. Bwana, kama unafika kwa hii video, mimi ni Musa Akilimali Gregoire, jikaze ulike, ucomment na ushare kusudi tupate nyingine ma video ziziko size. Tuendelee. Unasikia pale maana kitu yenye uko na laumu hapo na njoo utakuwa vile. Unasikia? Unasikia pale vile, ndio maana acha kulaumu, acha kulaumu. Unasikia hapo wanasema anyone who says money isn't important doesn't have any rich. Any rich people understand the importance of money and the place it has in society. Unasikia? Na kingine kitu ujue hapo na kuongezea, kila siku kuwa na mtu tena wa kusema pesa haina maana, pesa ni ya matajiri, pesa unakuwa sema manegativite kuhusu pesa. Bro, pesa itakuwa na peperuka. Njoo Mungu, njoo hata mu Biblia kwa fasi wanasema mwenye iko nao watamuongezea kwa iko nao, mwenye hana nayo watamunyang'ana kale kidogo kiko nako, bana kapatia mwiko nao. Ndio maana ukutana watajiri biko na tract hivi, watajiri kwa wakuya juu ile iko nayo anaitakia mema, unasikia, anasemea maneno mazuri. Sasa wewe kuwa na pesa unaweza semea maneno mabaya, kwa sema maneno mabaya ndio kitu kioko yenye uko unachunga kikie kwako, ukiitilize juu faulu. Unasikia pale, unaona kama pale utakuwa na makosa sana. Unasikia? Ndio kwa maana si ndio hii hapa iko hata hapo. Ndio kitabu maana inaongelea juu ya hii. Zile habitude zote za mbaya zote zinatokana na hii. Ndio maana ukutana hii na kukimbia juu kuna mahabitude ya manegativite ya kulaumu, kublameti, mtu wa boga, mtu wa malimite, vya mingi sana. Maana hii kitabu nikaanza idetaille page kwa page, siwezi maliza hata leo. Unasikia? Mimi niona tu nikupasilie ile message, acha mtu wa complain na acha mtu wa complain, acha mtu wa kusema mabaya pesa. Heshimu pesa, ndio na kufanya uko gisi uko pale vile. Ile ndio tunakwambia pesa iheshimu, ndio na kufanya uko gisi uko pale vile. Juu kama huna pesa bro, mwa hii dunia hakuna kitu kitendeka. Acha tu niseme vile, unakuwa nazo utaishi bien. Ndio maana acha kulaumu pesa. Unasikia? Acha kulaumu wazazi, acha kulaumu societe, acha kulaumu government, acha kulaumu wakubwa sasa vile wadogo. Ishi nao kwa amani salama, na maisha yako itaendelea kuwa bomba. Bwana, mimi kama unafika kwa hii class, mimi ni Musa Akilimali Gregoire, jikaze like, comment kusudi tupate wengine ma video. Sasa tena mwingine ma video magrabor. Peace.